Mnamo mwaka 1972 taifa la Burundi liliingia katika giza nene la damu ya majonzi, giza ambalo kamwe historia haiwezi kuisahau wala kuifuta. Ulikuwa mwaka wa mauaji ya kutisha ambapo taifa hilo dogo la Afrika ya Kati liligeuka kaburi la wazi kwa maelfu ya raia wake katika vita visivyo rasmi, lakini vyenye alama ya mauaji ya halaiki. Damu za raia wa Burundi zilimwagika mithili ya damu ya ng'ombe wa kafara. Ni nini hasa kilitokea? Mnamo mwezi April mwaka 1972 ni mwaka wa historia ya usiku wa giza na ukimya wa kutisha nchini Burundi. Makundi ya Wahutu waliokuwa wakiendesha uasi walivamia vituo vya serikali kusini mwa Burundi, maeneo ya Rumonge, Nyanza-Lac na vijiji vya jirani. Wakiwa na silaha za jadi kama mapanga, visu, mikuki na marungu, walifanya mashambulizi ya kushtukiza wakilenga maofisa wa serikali na raia wa kawaida wa kabila la Watusi. Katika siku chache tu, mamia ya Watusi waliuawa kikatili. Wapo waliochomwa moto wakiwa hai na wengine kukatwakatwa mapanga hadharani. Kisa hiki cha kutisha kilianza kama uasi wa kisiasa na baadaye iligeuka kuwa mashambulizi ya kinyama yaliyosababisha serikali ya Rais Michael Micombero, jenerali mwenye mkono wa chuma kutoka katika kabila la Watusi, kuchukua hatua za kutisha, hatua ambazo zilibadilisha sura ya taifa hilo milele. Kwa kisingizio cha kupambana na waasi, serikali ilianza kampeni ya mauaji ya kusafisha kabila la Wahutu na hasa wasomi, viongozi wa dini, waalimu, wanafunzi, maafisa wa jeshi na polisi, na hata vijana waliokuwa na ndoto za kusoma. Majina yaliandikwa kwenye orodha ya watu waliopanga kuuawa. Vyuo vikuu vilivamiwa, maelfu walichukuliwa usiku wakafungwa bila kesi na kupelekwa porini ambako walizikwa wakiwa hai. Wengine walipigwa risasi au kuchinjwa kama wanyama. Katika maeneo kama Bujumbura, Gitega, Bururi na Muyinga, vifo vilienea kwa kasi ya kutisha. Maiti zilitapakaa mitaani. Ndani ya siku moja tu familia zilitoweka. Wengine walikimbia nchi jirani ya Tanzania na DRC ambayo wakati huo ilitambuliwa kama Zaire. Raia wa Burundi walikimbia nchi yao wakiwa hawana kitu mkononi ila maisha yao na hofu isiyoisha. Katika kisa cha familia moja, baba Muhutu mama Mtusi, iliyotoka usiku kwa ajili ya kukimbia vita, familia hiyo iliishia kando kando ya ziwa Tanganyika. Wauaji waliwakamata na kuwapanga katika foleni, wakawapiga risasi watoto pamoja na baba yao ambapo walikuwa Wahutu, mbele ya uso wa mama yao ambaye ni Mtusi mwenzao. Wataalamu wa kimataifa wanakadiria kuwa Wahutu 200,000 hadi 300,000 waliuawa kati ya April na Disemba 1972, wengi wao wakiwa wanaume wenye umri kati ya miaka 14 hadi 50. Hata hivyo, idadi kamili haijawahi kutambuliwa rasmi, kwani wengi waliotoweka katika mazingira tata na wengine walizikwa kwenye makaburi ya siri. Baada ya miezi 6 ya mauaji ya kutisha, hatimaye Oktoba 1972 machafuko yalikoma rasmi, yakimalizika kwa njia ya ukimya mzito baada ya serikali ya kijeshi Rais Michael Micombero kuwamaliza waasi kwa kuendesha mauaji ya kulipiza kisasi dhidi ya maelfu ya Wahutu. Wakati bunduki ziliponyamaza tu, nchi haikuwa na amani, bali hofu ilionea kila kona kama hewa. Wahutu walikuwa wamevunjwa nguvu, familia zilikuwa zimepoteza wapendwa wao. Inakadiriwa kuwa karibu 50% ya wanaume wa Kihutu walikuwa wameuawa kinyama. Machafuko hayakuisha kwa mkataba maridhiano, bali kwa vifo, hofu na historia nzito ambayo ilikaa kimya kwa miongo kadhaa. Mwaka uliofuata, kizazi cha wasomi cha Wahutu kikaibua vuguvugu la kudai haki na kuchochea uasi kilicholipuka tena mwaka 1990. Hata hivyo, pamoja na yote haya, historia hii haijawahi kushughulikiwa vilivyo, wala waliohusika hawajawajibishwa. Hadi leo Burundi bado inaishi na kumbukumbu ya mwaka 1972, mwaka uliojaa giza totoro. Makala haya yameandikwa na kusimuliwa nami Hilal Kanal.